OpoaTV, sauti ya wote.
Hiki ni kipindi cha Injili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku njema ya furaha. Ukianza kuelewa kwamba kuzaliwa kwake Yesu ni upendo wa Mungu, ni upendo wa Mungu ambao haupimiki, aise utakuwa na furaha. Haleluya. Unajua watu hawajui upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Unaweza kusema mama ananipenda, unaweza kusema baba ananipenda, unaweza kusema fulani ananipenda, lakini upendo wa Mungu huwezi ukalinganisha. Mungu anavyokupenda wewe, kwa Kiingereza tunasema it is inexplainable, yaani huwezi ukaelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu kwa upendo wake mwingi akaja duniani, nguvu za kimungu zikamjaa na mbegu ya Mungu ikaingia ndani mwake, na kile kiumbe kikafanyika mwili, kikazidi kukua, kikazidi kukua, kikiwa na kichwa, kikiwa na miguu, kikazaliwa kama kawaida, kama mwanadamu anavyozaliwa, isipokuwa tu damu ya Mary hakuingia Kama tunavyojua damu ya mama haingiagi kwa mtoto, no.
Ndani ya kiumbe.
Chakula kutoka kwa mama ndio kinaingiaga ndani ya mtoto, lakini damu ya Mary haikuingia ndani ya Yesu, kwa sababu damu huwa ni ya baba. Damu inatoka, yani ile mbegu ya baba inavyounganikana na mama, kiumbe kinaumbika. Lakini damu chanzo chake ni kutoka kwa baba. Kwa hiyo damu ya Mary haikuwa na uhusiano na Yesu. Kwa damu ya Yesu inatoka kwa baba yake ambaye ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alitua juu ya Mary kwa uweza wake pata ile mbegu. Mungu mwenyewe akajifanya mbegu, akawa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Mary haina uhusiano na Yesu, ila chakula kutoka kwa Mary kilikuwa kinaingia kwenye mwili wa Yesu, maana Yesu alikuwa amefanyika mwanadamu, ila damu yake ni damu ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Damu ya kwako wewe inatoka kwa babako, lakini damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe. Ilikuwa ni siri kubwa sana, ilikuwa ni siri kubwa sana kwamba kupitia hiyo damu kuna siku ataenda msalabani, aimwage hiyo damu itusafishe dhambi zetu, itupatanishe na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile kipindi cha kuzaliwa kikafika, Mariamu hakuwa na nafasi kwenye nyumba ya wageni. Wachambuzi wa Biblia wanasema ile nyumba alipotakiwa angalau ajifungulie ilikuwa ni nyumba ya babu yake Daudi, lakini alikosa nafasi kwenye ile nyumba. Alikosa nafasi ili wewe upate nafasi. Haleluya. Alikosa nafasi, alionekana hana haki kwenye nyumba ya kwake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mrithi wa kweli wa ile nyumba. Ilikuwa ni nyumba ya Daudi, lakini hakupata nafasi kwenye ile nyumba ili aweze kujifunguliwa pale, ili wewe upate nafasi. Alizaliwa katika mji unaitwa Bethlehem. Kwa lugha nyingine, Bethlehem maana yake ni nyumba ya mkate.
Nyumba ya mkate. Kwa maana ya kwamba yeye ni mkate, ni mkate wa uzima. Yeye ni mkate wa kweli, yeye ni uzima. Ukimla yeye unashiba. Ukila chakula cha kawaida utapata njaa baada ya muda. Baada ya muda utakuwa na njaa. Lakini ukimla huyu Kristo Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe, unapata shibe ya ukweli. Unajua mimi toka asubuhi sijanywa chai mpaka sasa hivi. Lakini hiyo hainipi shida. Mwili unaweza kuwa unajisikia una njaa, lakini rohoni nimeshiba kwa sababu ninaye Yesu. Chakula cha kweli ni cha roho yako. Vitu vya dunia hii bila Yesu utavila, utaendelea kuwa na uhitaji, hautashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni chakula cha kweli, yeye ni furaha ya kweli. Ukifunuliwa kwa neema kumfahamu, utashiba. Yeye ni chakula cha uzima. Yeye ni chakula cha uzima. Yeye ni chakula cha uzima. Muda mwingine huwa nafurahi ninaangalia movie. Hallelujah. Kuna wakati nafurahi ninaangalia movie. Lakini muda mwingi siangaliagi movie. Muda mwingi siangaliagi movie. Sasa kuna wakati ninakuwaga na simu yangu, labda niko nasikiza habari za Injili au niko nasikiliza yani kitu, alafu nakuwa na furaha kubwa mpaka ninaanza kupiga kelele, mpaka wananiambia ukae kimya, unatupigia kelele, sisi tunafurahia movie yetu hapa. Lakini hawajui mimi kuna furaha kubwa. Mpaka jana nikawa nawaambia hivi, hii furaha ninayoipata hapa hivi nyinyi mko mnaipata kwenye hiyo movie yenu? Yaani kuna wakati nasikia furaha kulingana na kile ninachokisikiliza, ninasikia furaha kubwa mpaka naona hawa watu yani wanamisi kweli kweli. Muda mwingine ninashindwa kujizuia mpaka napiga kelele. Haleluya. Sasa mambo mengine ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo analiombea kanisa lipate ufunuo wa kumjua. Wa kumjua, kitendo tu cha kupata ufunuo. Kwa mfano, kupata tu ufunuo ambavyo umesamehewa dhambi zako, unaweza ukafurahi sana. Ambavyo dhambi zako zimeoshwa kupitia damu yake, ambavyo Mungu hakuhesabii hatia, ambavyo unastahili mbele za Mungu, ambavyo Mungu amekupenda upendo wa kipekee, ambavyo amekufanya kuwa mboni ya jicho lake, ambavyo umekuwa ni rafiki wa Mungu, ambavyo amekustahilisha, ambavyo amekutukuza, ambavyo yani nina furaha kubwa. Mimi furaha yangu haiko kwenye pilau, furaha yangu haiko kwenye, ukinipa kuku nitafurahi. Of course mwili utafurahia ule utamu wa kuku na nini, nitaenjoy, nitafurahi. Ni ile furaha kubwa kabisa ya msingi I say ninayo, hata usiponipa hiyo kuku. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananipenda sana Bwana Yesu. Ananipenda sana Bwana Yesu. Hanipendi kwa sababu mimi ni mzuri, nimefanya mambo mazuri. Yaani upendo wake kwangu, upendo wake kwangu. Hallelujah. Na upendo wake ni mkubwa, haupimiki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaishi kwa tumaini. Ninajua kesho yangu iko salama kwa sababu niko kwenye mikono yake. Biashara inaweza ikaanguka, lakini ikianguka, mimi ninaye Yesu. Ana njia nyingi za kunifanya niinuke na nizidi kung'ara.
Maisha yangu yako salama kwenye mikono yake. Nikilala usingizi siwazi habari za mchawi, siwazi habari sijui za adui gani, siwazi sijui zile sauti za paka sijui ziko zinaimbaje, zenyewe zitake zilale zinaimba tu.
OpoaTV. Sauti ya wote.